Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua miradi 12 ya maendeleo katika kaunti nne za eneo la Nyanza.
Kwenye taarifa, msemaji wa Ikulu Hussein Mohammed amesema rais ataanza ziara yake ya siku 4 siku hapo kesho katika kaunti ya Kisumu ambako atazindua miradi pamoja na kukutana na wakazi, wakulima na kutangamana na viongozi wa eneo hilo.
Rais pia ataongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ndogo ya Kisumu.
Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch ana taarifa ya kina kuhusu ratiba ya rais katika eneo la Nyanza.
Hapo kesho rais ataweka jiwe la msingi katika kituo cha uvuvi na ufugaji wa samaki cha Kabonyo Kanyagwal katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, pamoja na kuzindua meli ya MV Uhuru 2 itakayofungua fursa za uchukuzi, biashara na uchumi katika ziwa Victoria. Aidha, atazindua maduka ya Lake Basin Mall na kuongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ndogo ya Kisumu. Katika kaunti ya Siaya, rais anatarajiwa kuzindua miradi mitatu ikiwa ni pamoja na ule wa ukarabati wa barabara ya kilomita 27 ya Bondo Uyawi Kibanga Liunda na kituo cha kidijitali katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mtumbu na ujenzi wa hospitali ya level 4 ya Ugenya. Katika kaunti ya Homa Bay, rais atazindua miradi mitatu na kuzuru eneo la ufugaji samaki la Sindo, ilhali katika kaunti ya Migori anatazamiwa kuzindua hospitali ya Uriri na kisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Mabera, eneo bunge la Kuria Magharibi.
And we are also asking the president as is coming, akuje na kikapu imejaa na mambo ya maendeleo so that we can build this part of this country and all of us can build a greater nation together.
Wenyeji wana matumaini kwamba ziara ya rais itaendelea kuimarisha maendeleo katika eneo hilo.
Kwa kutembea ya rais kuja hapa Nyanza kwetu ni hiyo ni faida tupu kwa kama sisi watu wa Nyanza.
We are also taxpayers in Kenya. So as a part of taxpayers, we need that share of the government to come to this region and develop this region.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe.